Oh, mrembo, mambo? Poa. Naitwa Juma, ukipenda niite Mnyalu. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa sikujua. Kwa mtaani kwetu najulikana kama Sekalinga.
Oh, je, naweza nikakutembeza kidogo kwa fahamu mitaa, pia nikaenda kuonyesha na nyumbani ninakoishi, kwa maana siishi mbali na hapa, ni hapo mbele tu.
Sawa, nimekubali. Nani atakayekataa ofa kama hii ya kutembezwa na mkaka mzuri kama wewe, tena handsome? Mi nimekubali, tunaweza kwenda.
Karibu chakula, kwa maana nahisi utakuwa umechoka sana, kwa maana tumetembea umbali mrefu na hisi utakuwa unahisi njaa. Kwa hiyo karibu tule chakula, tukitoka hapa tutaelekea nyumbani, uende ukapajue na nyumbani kwangu.
Asante, umejuaje? Kwa maana kweli nilikuwa naona aibu tu kukuambia. Njaa ilishika kweli kweli. Kwa sasa hivi nahisi nitakavyokula nitakuwa sawa.
Sasa tumeshiba, tunaweza kwenda nyumbani, au unasemaje mrembo?
Sawa, nakusikiliza wewe tu.
Karibu, karibu. Leo umekuja geto, hata siamini, nilikuwa siamini kama unaweza kuja. Karibu.
Asante, nimekaribia, ila sitokaa sana, tawahi kuondoka.
Kivipi, mbona sijakuelewa? Wahi kuondoka kwani hukujua hapo unakuja kufanya nini? Eh, nimejiandaa sana, nimejiandaa kwa muda mrefu nikitegemea kwamba hivi unakuja geto, tutakesha kesha, uniambie kwamba unataka kuondoka. Wahi kuondoka kwenda wapi?
We kaka, mbona sikuelewi? Kwani tulikubaliana kwamba tunakuja kufanya nini? Mimi ninachokumbuka uliniambia kwamba hivi nije nipafahamu napoishi. Sasa hizi haya maneno yote ni ya nini?
Hunielewi? Wakati unakula chipsi nimekutumia hela ya nauli, eh? Ulizani moja kwa moja unavyokuja hapa geto unakuja kufanya nini? Leo ni mwendo wa kuzagamuana tu, hamna kitu kingine utakachosema kwamba unaweza kukizungumza zaidi ya hilo. We jiandae, nenda bafuni, kajiandae, kajiweke safi kwa ajili ya kuja kuendelea hapa.
Nimekoma, sitorudi tena kuja kwako.